Na mtazamaji wa Stein TV, karibu sana katika kipindi cha burudani. Bana, katika siku ya leo ninaye msanii bidada ambaye anafahamika kwa jina la Zuwena Platnumz kwa ajili ya kuweza kupiga naye mastori katika ulimwengu mzima wa sanaa ya muziki wa Bongo Flava katika siku ya leo. Mimi naitwa J Brand, karibu sana. Niko na Zuwena moja kwa moja. Zuwena, ni aje?
Fresh mambo.
Bana, ni poa zaidi. Habari ya kwako?
Ah, kwangu ni poa. Vipi hapo mjengoni?
Bana, mjengoni tupo tayari kimewaka, si ndio?
Ya Bukoba hiyo moja au sio?
Bana, Bukoba moja. Bana Zu bwana, bila kupoteza time, kuna kitu ambacho pia nitaka tuzungumze baina yangu mimi na wewe kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji wa Stein TV.
Yeah.
Bana, kubwa zaidi kuhusiana na ngoma yako mpya ambayo inafahamika kwa jina la Enjoy. Tumeona ni ngoma kidogo ambayo video yake imeweza kutoka katika siku ya leo. Tuanzie hapo. Kwa nini Enjoy? Tumeona Zuwena ni msanii ambaye sana sana mabezi katika single, lakini tofauti kabisa hii ina love story nyingi ndani yake.
Yeah, so unajua maisha na mambo mengi. So unajua na enjoy hata si kwa maana nyingi, lakini na enjoy nifanye hii nyimbo. Yaani sasa sijui nielezee vipi. Ila ni maisha ambayo yanayoendelea katika jamii yetu.
Oh yeah.
Kuna mwingine ana enjoy akiwa na penzi, ana enjoy, mwingine ana enjoy akiwa tu yuko free na maisha yake yanaenda poa. Unakuwa yani unachokitaka kinafanikiwa.
Ndio.
Yeah, so na enjoy imegawanyika kwa njia yani kwa namna mbili tatu au nne, kwa namna kubwa sana. So kuwa na mpenzi tu ndo na enjoy, hamna.
Okay.
Kuna namna nyingi tofauti za kuenjoy, unajua.
Oh yeah. Labda Zuwena, tumeona ulikuwa unaimba singeli hapo before. Lakini Enjoy pia ni wimbo ambao pia ungewimba katika muundo wa singeli, lakini umekuja tofauti kabisa.
Yeah. Yeah.
Labda unaweza ukatuelezea kuhusu hilo, maana haupo katika muundo wa singeli.
Ah, unajua muziki unabadilika, natakiwa binadamu na wewe ubadilike kutokana na mambo yanavyobadilika, na sio hiyo tu, wategemea vitu vingi vikubwa zaidi ya hapo, kwa kuwa na kazi nyingine ambayo nafanya na mtu yuko nje, yani yupo Ulaya, kwa hiyo ni mambo yanabadilika, haitakuwa ni singeli wala inaendana na singeli. Nafanya trap, nafanya mapiano pia, mimi nafanya muziki wa aina yote, so unajua kutokana na mazingira huwezi kufanya, unaenda Ulaya ukafanyia singeli, si unajua.
Bana Zuwena, labda kabla hujatoa ngoma, tumeona umezunguka katika mikoa mingi sana ikiwemo mkoa wa nchi nyingi sana ikiwemo Uganda, Kenya pamoja na Congo.
Eh,
Unaweza ukatuelezea connection yako ikoje baina yako wewe? Nimeona pia ulikuwa na posti, uko na wasanii wakubwa kutokea Congo.
Yeah.
Tuanzie hapo.
Ah, ya, unajua kila kitu ni connection. Pia nashukuru sana kwa ajili ya Diamond, sitaacha kusema asante Diamond, ndio amefanya mimi nijulikane East Africa, maana bila yeye nisingejulikana. Kwa hiyo pia kitu kingine, msanii au binadamu yoyote tunaishi kwa connection, unajua bila kuwa na connection utapata support aina moja au nyingine, si unajua.
Oh yeah.
Kwa hiyo na rafiki yangu au na mashabiki zangu ambao wapo Uganda, Congo. Ya, kwa hiyo alikuja Tanzania, tukakaa tukaongea, tukafanya safari ya kuelekea Kongo. Nilipotoka Kongo ndo nikaingia hapo Kampala, Uganda.
Oh yeah.
Nilipotoka hapo pia nilipita Kenya na marafiki zangu hapo pale Kenya. Ya, kwa hiyo nashukuru Mungu tu amenipa kibali, sio kwamba mimi ninajua, ila tu ni Mungu tu alitaka iwe hivyo.
Ndio.
Yeah.
Bana Zu, labda kwa kumalizia, tumeona ulifanya video ya Zuwena ya Diamond Platnumz. Walio wengi walitegemea kwamba Zuwena utaenda labda kufanya kitu kikubwa na Diamond, japo mlichokifanya ni kikubwa. Labda mpaka sasa hivi mawasiliano yakoje baina yao na Diamond Platnumz?
Ya, nashukuru Mungu mahusiano yako poa tu, tunashukuru Mungu kwa hilo, mahusiano yako poa. Kwa hiyo mimi muda wote pale naweza nikafika na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hicho kitu.
Okay, labda Zuwena collab gani kubwa ambao labda tuitegemee ama mashabiki wako itaweze kuitegemea collab ambao utaweza kufanya ama kuna kitu?
So yeah, yani wasubiri tu kitu kikubwa sana, sio ndani ya Tanzania, itakuwa ni nje ya Tanzania. Kuna mtu nafanya naye ngoma yupo Europe. Kwa hiyo mashabiki zangu tu naomba tu waendelee kunisupport, maana bila wao mimi sio kitu. Ya, suni tu Mungu akitupa uzima wataona. Sitaki kusema ni nani, lakini suni wataona, watajua ni nani.
Bana umetisha sana Zuwena. Kwa kumalizia bwana, shemeji vipi katika upande wa Kenya? Tuliona ulikuwa na shemeji mpaka sasa hivi sijajua kama bado upo naye, maana mwanzo posti zilikuwa ni nyingi, lakini sasa hivi posti zimepungua.
Ah, sasa unaona mimi niko Tanzania afu yeye yupo huko bado.
Kwa hiyo yani
Ila kuna namna nafikiria, unajua anaimba gospel sana yule pale. Sasa kwa namna bado nafikiria sasa. Tutaongelea siku nyingine, usijali.
Bana, haina noma Zuena, labda neno la mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama na kukufuatilia kupitia Stein TV.
Ya Stein TV, mi tu naomba tu support zao, pia nawapenda sana, waendelee kuangalia Stein TV. Pia nataka niwaambie mashabiki wa Bukoba, soon nitakuja Bukoba, unajua?
Bana, karibu sana. Matoke pamoja na senene vipo kwa ajili yako.
Napenda vyote hivyo, nitakula sana.
Bana, big shout sana Zuena.
Poa poa mwanangu, poa.
Bana, anaitwa Zuena Platnumz. Nimeweza kupiga naye mastori, ameweza kutuelezea kila kitu ambacho kina happen katika upande wa burudani ya muziki kutokea Tanzania. Kwa hiyo comment yako ni muhimu sana wewe ambao tulikuwa wote mwanzo hadi mwisho wa mahojiano haya baina yangu mimi na Zuena Platnumz. Hii ni Stein TV, dondosha comment yako kwa kitu ambacho ameweza kukizungumza Zuena Platnumz. Mimi naitwa J Brand. Bye bye.